Kenyonyo kutoka kundi la Kizazi OG kutokea Arusha alifunga pingu za maisha. Anazungumzia kufunga ndoa weekend ya wiki iliyopita, na kama umepita kwenye kurasa zao za mitandao ya kijamii Kizazi OG, utakuwa umeona mapicha picha mengi sana akimuonyesha Kenyonyo akiwa na mke wake huyu ambaye ni mke mzuri sana. Comment pia zimekuwa ni nyingi, lakini pia ukiacha hivyo utawaona Kizazi OG, lakini pia utamuona Dipper Rato pia naye alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamehudhuria kwenye shughuli hiyo. Sasa Dipper Rato kwenye baadhi ya interview alishawahi kuhojiwa na kusema kwamba Kenyonyo kutoka Kizazi OG ni mtu wake, na wakatrendi sana kwa sababu ukiangalia Kenyonyo kwa namna ambavyo yuko, lakini pia Dipper Rato alivyo, sometimes anambeba, you understand, kwa sababu Kenyonyo pia umbo lake ni dogo, so ametrendi sana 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 sana. Nikasema sio mbaya tumcheki Dipper Rato kutokea Rato Nation atuambie kwa upande wake kuhusiana na Kenyonyo. Tulikuwa tukimsikia akisema kwamba Kenyonyo ni mtu wake, lakini pia sometimes Kenyonyo alikuwa anasema kwamba Dipper Rato ni la mama. Hasa Kenyonyo amefunga ndoa, kwa upande wake anazungumziaje ndoa ya Kenyonyo, na yeye akiwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa kwenye shughuli hiyo. Mimi naitwa Sadi TZ, mbeba maono ya mtaa, taa ya mtaa imewaka nangu, mnasemaje? Huyu hapa Dipper Rato akizungumza kuhusiana na hili.
Kenya siku zote alikuwa akihojiwa anasema huyu ni la mama. Na kama wewe ni mzaliwa wa kaskazini unaelewa kabisa la mama, mtu akimuita mtu la mama it means ni mwanamke anayemheshimu.
Oh yeah, ni different na vile ambavyo watu walikuwa wanafikiria kwamba ni kama mpenzi wake Kenyonyo.
Hapana, hatujawahi kuwa wapenzi wala hajawahi kusema huyu ni mpenzi wangu. Alikuwa akiulizwa huyu ni nani, anasema huyu ndio la mama, huyu ndio malkia, huyu ndio kusema. Lengo langu kubwa lilikuwa ndo hilo, na ndio maana nilikuwa nikihojiwa nasema yeye ni mtu wangu, kwa sababu nilikuwa nataka na yeye akuwe na mtu wake,
Oh yes.
of which means la mama kwa sisi watu wa kaskazini ni mwanamke ambao unamheshimu, na ndio maana wanaume wa Arusha akikuheshimu mtu anakuita la mama. Na mi pia la mama naitwa na watu wengi, sio Kenya tu, ni watu wengi kibao wananiita la mama. Kwa hiyo hizo ni fikra za binadamu, walijijazia mafaili yao kichwani na wakaona kwamba itakuwa la mama ndio hivyo, kwa wale ambao walikuwa hawaelewi kusoma au kuandika, yaani walikuwa hawajui kuona picha. Unajua picha hata kama unaambiwa kusikia ulisikia, hata kuliona inabidi ulione.
Okay, kipi ambacho unacho kwa Kenyonyo rafiki yako kutoka Kizazi OG, ameingia kwenye ndoa sasa hivi yuko na mke sasa?
Yaani lengo langu kubwa lilikuwa ni hilo. Kuanzia siku ya kwanza nilipokutana na Kenyonyo, nilikuwa natamani awe mtu wa kufurahi maisha yake yote, na hilo ndo lilikuwa lengo langu kubwa, na ndio maana nilikuwa nikimsupport katika situation yoyote ile. Lakini pia kikubwa sana ilikuwa kumtia moyo na kumencourage kwamba yeye anaweza akawa mtu yeyote duniani, kwa sababu ya situation niliyokutana naye kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo nilimwambia utakuwa mkubwa na utaheshimika na utaheshimiwa, na chochote ambacho utamuomba Mwenyezi Mungu pia utafanikiwa. Hilo ndio lilikuwa hitaji langu kubwa la, yani ukisikia hitaji la moyo lilikuwa kumuona akiwa anafanikiwa, lakini pia kutimiza ndoto zake ambazo alikuwa nazo. Namshukuru Mwenyezi Mungu, moja ya ndoto yake ni kuoa na alipata mke mzuri sana ambaye amempenda kutoka moyoni, na sisi tulikuwa hatuna budi zaidi ya kumfanyia sherehe. Kama unavyoona sherehe ilivyo, tumeifanya na imefanikiwa. Kwa hiyo kitu kingine ambacho mashabiki walikuwa hawajui kwa upande huo ni kwamba mimi Kenyonyo ni kama familia yangu, ni kama ndugu yangu. Kwa hiyo namchukulia hivyo since day one nilivyowahi kukutana naye kwenye maisha yangu, na mafanikio yake mimi ndo furaha yangu.
Okay, ni situation gani ambayo ulimkuta nayo Kenyonyo kwa wale ambao hatufahamu, kwa sababu tumemuona kwenye Kizazi OG akiwa anafanya baadhi ya vitu and all that. Ni situation zipi?
Nisingependa kuzisema, ni za personal. Kwa hiyo na sisi tuko kwa ajili ya kuspread peace and love. Kwa hiyo upendo ndo alikuwa na uhitaji, na mimi nimehakikisha kwamba upendo anaupata, na mpaka sasa hivi unavyoona amepata jiko, tena jiko kweli kweli. Yaani hiyo ndo furaha yangu na ndio shangwe kubwa ya mimi pamoja na Kizazi OG kumwona mwenzetu amefanikisha lile ambalo alikuwa analitegemea katika maisha yake. Na pia sio kazi ndogo kupata mke. Unajua kuna watu kibao tu wako vizuri, lakini mpaka leo hawana wake, lakini Kenya amepata mke tena Piru.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, na we are very very grateful for that.
Bana.
Dipper Rato lini kuingia kwenye ndoa?
Lini nini?
Kwenye masuala ya ndoa.
Ndoa ni uamuzi. Wa kuoa wako wa kutosha.
Oh yeah.
Ndoa ni uamuzi, na ndoa sio unaolewa tu kwa sababu ya kufurahisha jamii au watu wanaokuzunguka. Unatakiwa uolewe kwenye ndoa ukiwa tayari uko ready kuwa committed, kwa sababu sio kazi ndogo kuhamisha maisha yako, kuhamishia kwa mtu mwingine. Kwa hiyo hautakiwi kuolewa tu kwa ajili ya trending au kuoa kwa ajili ya trending au kuoa na kuolewa kwa sababu watu wanakuambia mbona wewe bado au nini au hivi. Hapana, unatakiwa uolewe wakati wewe unayeoa au unaoolewa uko tayari kubeba yale majukumu ya kindoa. Na ndio maana ndoa zetu nyingi siku hizi hazidumu, kwa sababu mtu anaoa kwa miemko. Ah, shoga yangu ameolewa jana, sitakuwaje? Anabeba zake ile kitu alilolibebea leo na kesho kutwa mambo yanakuwa hayaendi. Kwa hiyo mimi nikifikia ule wakati ambao nahitaji kuolewa, kwa kweli nitaolewa. Wa kuoa wako wengi sana sana, yaani asije akakwambia mtu eti kwamba eti wa kuoa yuko au wa kuolewa.
Hakuna.
Hapana, watu wapo. Ukishakuwa mtu unajielewa, unajiheshimu, unajitunza, wa kuoa wako wengi sana. Yaani ni foleni, wewe mwenyewe unajiuliza sasa, jamani, niolewe na nani, nimwache nani hivyo. Kwa hiyo ni vitu tu vya kuvipanga kimaisha ili ujue.
Ila la baba umwekagi wazi.
Ha?
La baba umwekagi wazi.
La baba, kwani matangazo ya usharika la baba ise?
Ndogo sana Dipper Rato.
Tunaona hata mke wetu ambaye ameolewa tulikuwa tumweki wazi. Mimi nilibeba kivuli chake, lakini unaona mawe niliyolengwa.
Oh, yeah.
Angekuwa analengwa yeye, ina maana angesha retire.
So
Kwa hiyo vitu vizuri, kile kitu chako kizuri kiprotect unavyoweza. Ndio maana benki account hatuziweki ya wazi. Familia zetu pia tunao mama zetu, baba zetu, kaka zetu, dada zetu, tunawapenda sana, lakini hatuwaiki display. Kwa nini tumweke mtu mwingine display? Unaweka display kile kitu unachokiuza. Sasa umuuzi mpenzi wako unamweka display ya nini?
yeah. Somo kubwa sana.
Haifai.
Tunashukuru sana Dipper, tunasema tuzungumze na wewe kuhusiana na hichi pia.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu, tunafurahi sio kifani. Hii tunasema Bwana ametenda tena kwa wakati. Yaani tuna furaha sana sana sana, na watu wote waliokuwa wananisupport mimi na Kenyonyo, kwa kweli Mungu awabariki sana. Mimi lengo langu limetimia.
Umemsikia Dipper Rato jinsi ambavyo amezungumza kuhusiana na Kenyonyo. Wewe mtazamo wako ni upi? Dropisha comment yako kwenye uwanja wa comment, lakini pia usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Mimi naitwa Sadi TZ, mbeba maono ya mtaa, taa ya mtaa imewaka nangu mnasemaje? Ni cheki IG kwa jina la Sadi TZ_official.